Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa Alhamisi Februari 22 mwaka 2018. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mzuri ambao huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu yaliyojiri hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, niombe tu kumradhi kwa siku mbili tatu hizi hapa hatukuweza kuja hewani mpenzi mtazamaji, kutokana na majukumu au kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu mpenzi mtazamaji. Na sasa nianze kukuletea vichwa vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia saa 120 zapata shika msiba wa Aquilina, mwili wake kuagwa chuo NIT Dar es Salaam leo. Serikali yasema haitatoa fedha ila itatoa mahitaji ya vitu. Pia nakwambia Chadema sasa hatarini kuipoteza halmashauri ya manispaa ya Iringa. Pia nakwambia mara pap Yanga kapenya. Mwenyekiti mwanasheria wa Misungwi mbaroni. Afu nakwambia viongozi wa dini wanasiasa wapanga kumuona JPM. Hiyo ni habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Pia nakwambia Mtanzania akamatwa akisafirisha dhahabu ya shilingi bilioni 2. Afu nakwambia TRA yaingia matatani kwa taarifa ya kanisa la Askofu Kakobe yatoa ufafanuzi. Mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti la Mwananchi. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, wanakuambia mara pap Yanga ya penya. Pia anakuambia Mfaransa Simba wapigia hesabu Waarabu wa Al Masry. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma huo wa michezo. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia maskofu mashehe wakutana kujadili mauaji, utekaji wa watu. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa pili. Pia anakuambia sababu ya mfanyakazi wa CRDB kufungwa miaka 93 jela. Habari hapo unaikuta pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Nipashe. Afu anakuambia malipo zaidi ya dai serikalini kutoka. Afu anakuambia aliyelipwa mikononi TAKUKURU. Aliyelipa na aliyelipwa mikononi mwa TAKUKURU. Hiyo ukurasa wa 4 unakutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia hapo yaliyomo ni kwamba mashahidi bilionea Msuya pasua kichwa. Pia anakuambia kiama watumiaji wauzaji wa dawa za kulevya Mwanza. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma ambapo tunakutana na habari za michezo hapa, wanakuambia Simba yapanga dakika za ushindi, ajibu aivusha Yanga Afrika. Sasa wasubiri kukutana na mabingwa wa Botswana na Ali Mereke ya Sudan. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo. Sasa nikamate hili hapa Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia kifo cha Akwilina kung'oa vigogo, wadau wataka uchunguzi huru, waamsha moto wa katiba mpya. Unaweza kuikuta hii hapo habari katika ukurasa wa 4. Pia anakuambia Akwilina sijaoga tangu kifo cha mwanangu. Hiyo habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 5. Pia anakuambia viongozi wa dini washtushwa na mauaji pamoja na utekaji. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Pia nakwambia asimulia yaliyoporwa hati ya nyumba. Pia nakwambia UNDP hali ya Burundi ni tete. Ukurasa wa 17 unaweza ukakutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Sasa niligeuza katika upande wake wa nyuma gazeti hili hapo la Tanzania Daima, wanakwambia ajibu aibeba Yanga kafu, rais wa FIFA ndani ya nyumba Bongo. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana na hii hapo habari. Pia nakwambia Simba yajiapiza kwa Wamisri. Afu juu hapo nakwambia DJ Senorita awatapikia nyongo wasanii. Ukurasa wa 21 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa la Imani. Gazeti la Imani wenyewe wanakuambia kwamba haya ndiyo majukumu yaliyosahaulika Ya msikiti kumradhi. Pia nakwambia TIF ya kabidhi kisima gereza la wanawake Morogoro. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa 6. Pia nakwambia ugaidi USA, mhalifu akiwa mzungu ni mgonjwa wa akili. Pia nakwambia hukumu ya mke kutumia ubini wa mume. Ukurasa wa 15 unaweza kukutana hii hapo habari. Afu pia hapa nakwambia TIF kuwezesha ndoa 20 kwa pamoja. Afu pia nakwambia hapa kujiona dhambi iliyomtoa Ibilisi peponi. Umeona, hilo ni gazeti la Imani. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa nakwambia ugaidi Marekani, mhalifu akiwa mzungu ni mgonjwa wa akili. Alafu nakwambia nungunungu mwili wake una miba mikali. Ukurasa wa 14 ndio unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Hii hapa habari kama inasikitisha au inachekesha kidogo, kwa sababu wanakuambia kwamba Marekani ukiwa gaidi basi wanakuambia ni mgonjwa wa akili kama ukiwa ni Marekani. Lakini mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Imani ndio wanazungumzia vitu kama vile pale. Nikamata gazeti hili hapa la Habari Leo, wanakuambia vyuo vikuu telekezeni, unaona sera ya viwanda tekelezeni, kumradhi mpenzi mtazamaji, wanakuambia vyuo vikuu tekelezeni sera ya viwanda. Huyo ni Samia, makamu wa rais. Mpenzi mtazamaji, habari hapo unaweza kukuta katika ukurasa wa pili ukaisoma vizuri zaidi. Pia nakuambia vigogo wawili Misungwi mbaroni, madiwani watatu Chadema wakimbilia CCM. Pia nakwambia serikali familia waafikiana mazishi ya Akwilina. Pia nakwambia FIFA tayari kwa mikutano jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 32 unakutana hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji. Afu nakwambia tatizo la umeme Lindi Mtwara kuwa la kihistoria. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari, na hapa pichani unamuona huyu hapa Kamanda JPM, rais wa Tanzania akiwa na mkuu hapa rais wa Uganda, mpenzi mtazamaji, wakipiana mikono baada ya rais huyu hapa wa Tanzania kuwasili jijini Kampala siku ya jana mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti jingine sasa ili hapa la Mtanzania, wanakuambia Akwilina kuagwa leo Dar es Salaam, kuzikwa kesho Kilimanjaro. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari kwa urefu zaidi. Pia nakwambia Askofu KKKT asema kutenganisha dini siasa haiwezekani. Adai viongozi wa dini wanaongea siasa zaidi ya miaka kama 2000, mpenzi mtazamaji, kama miaka 200 sasa. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana na hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Kigogo IPTL matatani, adaiwa kuwaita wafanyakazi wa Tanzania nyani. Afu juu hapa wanakwambia Mtanzania akamatwa Kenya na dhahabu ya shilingi bilioni 2. Ukurasa wa 19 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Afu anakwambia Mnyika atoa madai mazito 40 waliokamatwa wakiandamana. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti lako ili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Messi aifunga Chelsea kwa mara ya kwanza. Kocha Simba ataja nyota wa kuchungwa Al Masry Machi 6. Pia nakwambia Yanga juu kwa juu. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mtanzania ile hapo katika kurasa zake za michezo. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa ni Zanzibar. Gazeti la Zanzibar nakwambia CCM yaibuka ya waonyo wanaokingia kifua wahalifu. Ukurasa wa pili unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia balozi selfu kipindupindu kinaweza kuwa historia. Habari hapo unaikuta katika ukurasa wa pili. Alafu nakwambia polisi wamsaka baba kwa kutumia kwa tuhuma za kumjeruhi mtoto wa kambo. Pia nakwambia kamati ya taka changamoto zawa zimalizwe. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia Angoza yalia ukiukwaji wa haki za binadamu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, gazeti la Zanzibar hapo anakuambia JKU yafuata nyayo za polisi ya chapwa 7-0 na Sesco. Yanga yasonga mbele. Pia nakwambia ligi kuu yazidi kutoa matokeo ya ajabu. Zanzibar Sandi Heroes kujipima kwa Wasauzi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia boss wa CRDB atupwa jela, mkewe achiwa huru, bajeti ya milioni 80, mazishi ya Akwilina ya kwama.
Serikali yasema haiwezi kutekeleza kama wanavyolazimishwa. Mwili wake kuagwa viwanja vya NIT Mabibo, Dar es Salaam. Ukurasa wa 6 wanakutana na hiyo hapa habari. Pia nakwambia Chadema yazidi kubomoka. Ukurasa wa 6 wanakutana na hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Majaliwa acheni kuuza dawa za kulevya. Ukurasa wa 5 unakutana na hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapo la Uhuru wenyewe wanakuambia St. Louis washangilia sare Yanga kuvuka, Chirwa aaga mapema, Simba ya wapiga mkwara wa Arabu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma. Sasa mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa ni Zanzibari Leo. Ili Zanzibar Leo wanakuambia Kiringo akamatwa kwa tuhuma za ulawiti, mikataba serikali yatakiwa ipite kwa AG. Pia nakwambia mabodi ataka ripoti za ilani majimboni. Pia nakwambia Ayubu awapa darasa vijana wasomi wa CCM. Pia nakwambia Zanzibar Leo liimarishe kitengo cha biashara. Umeona, hiyo ni habari unakuta katika ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji. Alafu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapo la Zanzibar Leo mpenzi mtazamaji wanakuambia kumradhi mpenzi mtazamaji, ni gazeti tu jingine ni kamati ile hapa gazeti la michezo ambalo linaitwa Sport Leo. Sport Leo wenyewe wanakuambia ukisikia Yanga tu sema wa kimataifa. Wolper sasa amfuta machozi Diamond. Pia anakuambia huyu ndiye information boss wa FIFA aliyedaa. Umeona? Afu anakuambia Chirwa azungumzia usajili Simba. Afu anakuambia mambo 10 usimweleze mwanamke. Unaona? Afu anakuambia Sami Lioni watemwa kwa historia yake. Umeona? Afu anakuambia Simba Mwarabu ataingia ubaridi bwana. Hilo ni gazeti la Sport Leo. Kwa nyuma hapa anakuambia Man U Spurs wa mgombea Bale. Kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji, anakuambia Contino avamiwa gari yake yabebwa. Hilo ni gazeti la Sport Leo. Ni kamati gazeti jingine ili hapa mpenzi mtazamaji ni Bingwa. Bingwa anakuambia Pierre Alimasari Limasri naijua nje ndani. Alafu anakuambia waingiza wachezaji habari ya Musa aliwavusha Waisraeli kwenda nchi ya ahadi. Okwi atamba kuendelea kuwaliza Waarabu hao. Pia nakwambia Yanga mbele kwa mbele, amjibu Oku nje ya Dar. Jangwani wakitoka sare 1-1, muona shelisheli kwao. Pia nakwambia sare imempa matumaini Suarez kuiua Chelsea nyumbani. Pia nakwambia Pogba akitua huku itapendeza zaidi. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Naona hapa ni kamati gazeti jingine ni gazeti ile hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia yes ni ajibu bao lake laivusha Yanga kafu. Huyu alafu anakuambia huyo Bansi atapita wapi? Mfaransa Simba hatari. Unaona bwana hatani. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ni gazeti la Udaku. Ili hapa ni gazeti la Amani. Gazeti la Amani wenyewe wanakuambia mzee wa upako Gwajima waliamsha dude. Wakwambia wakati Agwelina akiagwa, mzee wa upako pamoja na Gwajima waliamsha dude. Anakuambia hivi tunaelekea wapi jamani? Mwalimu amchinja mkewe, watoto wasimulia ya kutoka machozi. Pia anakuambia naye ajifanya ukatili, ajifanyia ukatili mbaya. Mpenzi mtazamaji, katika upande wa nyuma wa gazeti hili hapo la Amani wanakuambia Zari amnyamazisha Tunda, Uwoya nina mimba ya Dogo Janja. Pia nakwambia Mbasha ajiweka kwa Wolper, picha zao wakiwa Kilonzi zaibua utata. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji wa gazeti hili hapa la Amani. Na hapo ndio nakamilisha magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuletea siku ya leo hii hapa Februari 22, siku ya Alhamisi nzuri kabisa.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.